Shetani hajawahi kuwa mwema asubuhi, hajawahi kuwa mwema mchana wala jioni. Na hiyo roho hata tungemwombea hata kuja kuwa mwema. Anaitwa ni adui, ni ibilisi, ni mbaya totally. Na ndio maana hata ukijifanya kuwa rafiki yake mwenyewe anashangaa, umekuwa rafiki yangu? Yaani mimi nikawa rafiki na wewe. Sio mbaya, okay, tuendelee. Tuendelee, pengine tunaweza tukawa marafiki. Siku atakapokujeruhi unakuja kugundua, kumbe hajawahi kuwa rafiki wa Mungu. Hawezi kuwa rafiki. Ni adui, jina lake anaitwa Ibilisi. Hakuleta kitu kizuri. Yaani shetani kabisa hakuleta kitu kizuri kwa mbele yako. Na wewe unasema, shetani leo amejaribu kuwa mwema. Hawezi kuwa mwema. Nataka kutazamisha hayo ili mwana CASFETA. Hata wakati ambapo unaona fursa nyepesi nyepesi, shetani anazifungua, akili yako ifunguke na kuona kwamba hii ni hila ya adui. Sema amina. Unanielewa nikizungumza? Yaani sema Bwana Yesu, hii dona ya mama ninaipenda na nitaikula hii kutunza utakatifu wangu kuliko kwenda kuchukua 20,000 kale kitimoto. Hivi ndio vipindi ambavyo Mungu anachukua kutupima. Kama tutaanza kupenda hela, tutapenda maisha ya kifahari na ya kujiinua na anasa mapema. Anafahamu huyu siwezi nikamwamini, nikimweka kuwa waziri atakuja kuniaibisha tu kule mbele za watu. Bwana asifiwe. Yesu anaelewa. Biblia inasema aliye mwaminifu katika aliyo madogo atakuwa mwaminifu katika aliyo nini? Mungu anajua. Akikuamini wewe, kama unaweza kushinda 10,000 leo, wewe unawaambia Wakristo kanisani, ukimwona leo ni mtu mtoaji wa mafungu ya kumi na hayampi shida, sadaka hazimpi shida, hakuanza kutoa laki, hakuanza kutoa milioni, kamuulize, atakwambia nilikuwa naweza kutoa fungu la kumi 500 kwa uaminifu, 1,000 kwa uaminifu, na Mungu akiniinua akanipa 2,000 kwa uaminifu, 10,000 kwa baadaye, hata ikifika 50,000 haimsumbui kichwa, yaani sio kitu cha headache, anaitoa kwa uaminifu. Hata ikifika milioni anaitoa kwa uaminifu.